Hello guys, mambo vipi? Karibu ndani ya Gabizo Tech. Kama ulikuwa unatafuta njia sahihi ya kufungua Facebook page yako au kuunda Facebook page, basi video hii ni sahihi sana kwako, kwa sababu ndani ya video hii nitaelekeza namna ambavyo unaweza kufungua Facebook page, pia na nitakutajia faida mbili tatu za kuwa na Facebook page. Nikianza na faida, kabla sijakwambia nini faida ya kufungua Facebook page, kama ndo mara ya kwanza kabisa unawatembelea channel yetu, basi hakikisha una subscribe ili na kupata taarifa mbalimbali. Pia usisahau ku like na comment chochote kile. Okay guys, nikianza na faida za kufungua Facebook page, faida ya kwanza kabisa ni kufikia wateja zaidi. Unapoongeza akaunti yoyote katika mitandao ya kijamii, katika mitandao hii ya social media, unajipa nafasi ya kuongeza new customer. So kupitia Facebook page unaweza kutengeneza wateja wapya zaidi. Pia nyingine ni uwezo wa kuongeza kitufe cha call to action, kitufe ambacho kinakupa nafasi ya kuunganisha wewe na wateja wako moja kwa moja. Ni kwamba mteja wako anajua ni sehemu gani akibonyeza anakupata. Let's say unakuunganisha na WhatsApp na Instagram. Then nyingine ni usimamizi rahisi wa wajibu mbalimbali, kwa sababu kupitia Facebook page unaweza ukamwajiri za graphic designer, manager, marketing manager, so ukawapa wote nafasi mbalimbali katika Facebook page yako. Nyingine, upatikanaji wa takwimu na uchambuzi. Kupitia Facebook page unaweza ukajua kwamba ukakupa uchambuzi kwamba akaunti yako inaendelea vipi, kuhusu vipi, inapanda inashuka. So kupitia hiyo Facebook page inakupa hiyo nafasi. Then kingine ni uaminifu wa biashara. Unajua kwa watu wateja wakisikia kama una page ya Facebook unajiongezea uaminifu katika biashara. Nyingine ni kujenga brand. Hii ni swala muhimu sana. Ukiwa na account yote ya mitandao ya kijamii alafu ukiwa unaendesha vizuri, ndio ni nafasi yako ya kutengeneza brand. Okay, sasa tuende nikakuelekeze namna ambavyo unaweza kufungua hiyo Facebook page. Alright, okay guys, kama unavyoweza kuona, this is my Facebook account. Nimeingia katika Facebook account and this is my Facebook look like this. So hii ni Facebook yangu. Gusa vidoti vitatu hapo juu upande wako kulia. Baada ya kugusa vidoti vitatu hapo juu, njoo sehemu hapo imeandikwa page. As you see, this is categories wa kuandika page, then gusa. Baada ya hapo utakutana na page, utakwambia create, discover, invitation, na Facebook page nyingine lakini naongeza nyingine. Unaweza sehemu ya create ndio una add Facebook page. So hapa utaona utagusa get to started, then utaanza na kuandika your Facebook page name. Page name. So hapa nitaandika let's say this is account nataka niite inaitwa Gabizo Design. So nimeandika Gabizo Design, then after then ya next. And then hapa panakuja sehemu ya category, nitaanza ku search category. So kutokana na Gabizo Design ina deal na masuala ya design, so nita search kitu kama graphics designer. Okay, no, haijaonekana, so nitaandika graphics, then graphics. Ehe, imekuja hapo graphic designer, nita click graphic designer, then nita plus category. At least weka categories tatu ambazo zina deal na channel na page yako. So nyingine nitaweka photographer, nitaweka hiyo hapo na icons ni mambo yanaingiliana. Nyingine nitakuja ni am editor, nitakuja nitaandika hapo editor. So hapo nita click, then nikishachagua editor nitakuja kupiga next. Hapo nishaweka category zangu tatu, na hapo Facebook page yangu itakuwa ishatengenezwa ipo katika category gani. Another thing, baada ya kuload hapo tusubirie kidogo. Kitu kingine nakuja ni address. So address unaweza ukaweka ni sehemu gani uliopo au mtaa gani, yani address ukatoa kama una address unaweza pia ukaweka address yako hapa jinsi ilivyo na sehemu gani. Okay, mimi sina address, so hapa nitaweza kuweka, nitaandika address yangu, lakini sitopenda mtu yoyote aione hiyo address yangu. So unaweza kuweka hata email, yani chochote kinaweza kama address, namba yako ya simu, nini, vitu kama hivyo tu. Lakini the best kama una address ni sehemu ya kuandika hapo.
Okay, so ndaweka address, ndaweka na mkoa na unaopatikana kama hapo Dar es Salaam Tanzania. Then hapo next itakuwa nishamaliza Facebook page yangu. As you see chini hapo bonyeza sehemu ya done, hapo nitakuwa Facebook page yangu ishaingia ni Gabizo Design. So hapo kama unavyoweza kuona, na kitu kingine ambacho naenda kutafuta ni kuadd picha. Pia nimesha hadi picha yangu sehemu ya kamera hapo, na ikakusema kuadd picha. Hapo ni Facebook page yangu ishatengenezwa hapo. Na upload picha like kama Facebook account tu. Hapo nisha upload picha yangu, itaji update hapa, lakini kuna sehemu nyingine hapa ni ya see your dashboard. Nitabonyeza see your dashboard. So hapa sehemu ya see your dashboard ndo sehemu sahihi sana, kwa sababu kama ulivyosikia kwamba Facebook sasa imeanza kulipa hapa nchini Tanzania. So ukija sehemu kama hii utaweza kupata maelezo yote. Kwa mfano ukibonyeza sehemu ya monetization here, monetization kwenye alama ya hela hapo. So hapo utapata maelezo yote ni namna gani Facebook wanalipa, ni kwa njia gani na tools gani ambazo ukizitumia au vigezo vipi na vipi ukifikisha utapata hizo, utaingia katika mfumo wa kulipwa. So kama unavyoweza kuona hapa ndo maelezo kwamba wanalipa kupitia hizi star, kupitia reels, kupitia a lot of them. So utaangalia hizo zote ni ways ambazo zinaweza kusaidia wewe kuingiza mpunga Facebook. So huku ndo kwenye dashboard yako na huku ndo kwenye maelezo yote. So bye bye until next time. Make sure to subscribe guys.